Refresh.
Katika shughuli hii iliyokuwa inafanyika ya kuapishwa kwa DC mpya wa Kisarawe, of course walikuwepo watu wengi sana waliohudhuria, Mama Zuri kama ulivyomsikia hapo, lakini pia kikundi kizima cha Weusi, wasanii wenzake na Nikki wa Pili akiwemo Joh Makini, Jinako pamoja na Lord Eyez pia walikuwepo na tukapata nafasi pia kuzungumza nao. Wanamwambia nini Nikki wa Pili, what do they wish them? Hebu wasikilize.
Akiwa kama kijana ambaye naona ipo kwenye position ya kuwatumikia wananchi na kwa muda mrefu hiyo nia amekuwa nayo, tunaweza kusema hii ni moja kati ya teuzi ambazo zimekuwa ni kubwa sana kwa hasa kwa sisi watu ambao tupo kwenye tasnia ya muziki, kwa maana ni mtu ambaye tunamwamini, tunaona ana uwezo wa kwenda kufanya kitu ambacho Mheshimiwa Rais amemteua kwenda kukifanya. So sisi tumekuja hapa kuonyesha kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini pia kumuunga mkono Nikki wa Pili kwamba sisi kama vijana tuko nyuma yake na tunaamini anaenda kutuwakilisha vyema. Yes.
Mdogo wako umekuwa ukiishi naye, pengine hii hulka ya uongozi wakati udogo wake ilikuwa kwenye kiasi gani?
Anayo toka nilipoanza kufahamiana naye, kwa maana tulipoanza kupasa akili. Na kama hata umekuwa mkimfuatilia, kuna baadhi ya vitu amekuwa akisema huko kipindi cha nyuma kwamba anataka kuwa mtu fulani siku moja. Kwa hiyo mengineo ni tumwombee kwa Mwenyezi Mungu amzidishie busara na hekima, kwa sababu uongozi unahitaji vitu vingi zaidi ya uwezo na akili tu ya mtu. Kwa hiyo sisi pia ni sehemu ya hiyo nafasi ambayo yeye amepewa. Kwa hiyo tunamwamini na tupo kumsupport pia. Yeah.
Weusi memba wanazidi kupungua kutokana na majukumu, mnazidi kushuka numbers. Mna mpango labda kuinvite watu wengine au vijana wengine wenye vipaji kwa ajili ya kuficha mapengo kama ya Bonta, Nikki pia tunamuona sasa hivi pia hamtokuwa naye?
Hakuna mapengo, sisi tunaona tu kwamba hiyo ni moja kati ya kazi za Weusi, kwa maana kwamba yeye ameenda kwenye kitengo kingine tu, lakini siku zote hata muziki wetu tunaofanya ni tunatumikia watu pia kwenye muziki, kwa maana kwamba tunaburudisha na kuelimisha pia. Kwa hiyo tunaona tu kwamba yeye ameshift kitengo, lakini bado ni Mweusi ila katika majukumu mengine ya kitaifa.
Naambia tu wana Kisarawe wana bahati sana kuletewa huyu special kid, na alionekana siku nyingi, na tunamshukuru Mungu na tunawaambia wana Kisarawe hongereni kwa kupata chuma hiki. Na I bless.
Asante sana. Sasa Weusi mtaweza kumpandisha mkuu wa wilaya kwenye stage kweli kwa hatua hii tunafikia?
Tutalizungumza hilo baadaye. Wacha aapishwe kwanza.
Maana mkimpandisha mkuu wa wilaya kwenye stage mmeipandisha nchi kwenye stage. Hii tutaweza kweli Weusi?
Kiprotocol sidhani kama atakuwa anaruhusiwa kupanda kwenye majukwaa kwa sasa hivi. Kwa hivyo I think tunasubiri tuone jinsi mambo yatakavyokuwa and then tutafuata kinachotakiwa kufuatwa. Yeah.
Neno moja tunasema kwamba Nikki bye bye kwenye muziki. Atakuwa anatusaidia kwenye muziki kwa namna nyingine, lakini sio kwa namna ile ambayo sisi tumekuwa tukizoea.
Wacha tuone, wacha tusubiri tuone. Yeah.
Sema kofia hii hatari.
Umekubali?
Ya kiuapisho kabisa.
Hii inaitwa Peaky Blinders, unajua Peaky Blinders.
Refresh.